Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, nakushukuru. Tunajua serikali ina mkakati wa kujenga barabara na kuunganisha mikoa, lakini barabara nyingi mnazojenga hamzingatii ule mifumo ya maji. Kwa hiyo unakuta barabara nyingi mvua inaponyesha magari yanakuwa hayapiti. Natolea mfano barabara ya kutoka Dodoma kupitia Mtera kwenda Iringa. Ni barabara muhimu sana, lakini hivi ninavyozungumza mvua ikinyesha barabara inakuwa haipitiki. Najua kuna ukarabati unafanywa. Mna mkakati gani wa kuhakikisha barabara zinapitika wakati wote kwa kuweka mifumo ya maji? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika ujenzi wa barabara zetu, moja ya maeneo ambayo sasa tumeweka kipaumbele kwanza ni kuhakikisha barabara zetu kwenye design zinaweka kipengele cha kuweka mifereji ya kudrain maji ili kuepusha maji kukatisha katika barabara zetu na kuziathiri. Lakini katika maeneo ambayo madaraja au makalvati yanajengwa, tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba madaraja yanakuwa juu ili kuepusha maji kukatisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo nikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto hizo, na ndio maana sasa design zetu zote zimeboreshwa kuhakikisha haturudi kwenye changamoto hizo, na tutaendelea kutekeleza kwa utaratibu huo. Asante.